Gilly Bonny Online TV.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana kiongozi wetu, mwenyeji wetu Sheikh Othman Kaporo kwa kunipa mwaliko wa kuja kushiriki katika uzinduzi wa jambo hili kubwa na zuri. La tatu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana ubalozi wa Saudi Arabia na serikali ya Saudi Arabia ikiongozwa kwa hapa nyumbani na Balozi Sheikh Yahya Ahmad Okeish kwa kuunga mkono mambo haya mazuri na yanayojenga jamii yetu. Your Excellency, we thank you very much. Naomba nitumie pia fursa hii kusema kwamba mengi yamekwisha kuzungumzwa juu ya jambo hili la tuzo ya kuhifadhi Qur'an, na sisi viongozi wa serikali kwa maelekezo na kwa msisitizo wa kinara wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yanapofika mambo mema hususan yanayohusu dini zote, tumeelekezwa kuyapa kipaumbele na kuyashiriki kikamilifu. Ni katika wito ule ule wa kuendeleza jitihada zetu za kuwa na jamii bora yenye maadili, lakini vile vile hali ya kudumisha amani na utulivu katika taifa letu. Amani na utulivu ambavyo sisi tunajivunia. Na kichwa cha habari cha mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an ni Qur'an ni amani. Kwa hivyo kichwa cha habari kinakwenda sambamba na lile jambo ambalo sisi Watanzania wote bila ya kubaguana kwa namna yoyote ile sote tunajivunia. Tunawapongezeni sana viongozi wetu wa dini kwa kazi hii kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuiweka jamii kwa pamoja, ya kusisitiza juu ya maadili mema, ya kusisitiza juu ya amani na utulivu. Hili ni jambo jema na sisi wakati wote hatutachoka katika kuhakikisha kwamba tunawaungeni mkono. Naomba pia niwashukuru sana wadhamini CRDB Albaraka Foundation, mnafanya kazi nzuri sana na muunge mkono mambo haya yanayohusu tabia njema, maadili mema, amani na utulivu yanayoongozwa na taasisi mbalimbali za dini zote. Ni muhimu sana kuyaunga mkono, kwani amani na utulivu ni zao la watu wenye tabia njema. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana taasisi yetu ya Bodi ya Utalii Tanzania TTB kwa kila hatua yetu sisi tunaifanya pia ni sehemu ya kutangaza utalii wetu, kwani hata hii amani na utulivu ni kivutio cha watu wa pande zote za dunia.
Na ikisha kuwa ni kivutio, maana yake ni utalii, na kwa hivyo ni kuongeza uchumi katika taifa letu na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Washiriki katika mashindano haya watatoka katika mabara yote matano. Wako washiriki watatoka Asia, wako washiriki watatoka Ulaya, Europe, wako washiriki watatoka Marekani, wako washiriki watatoka Australia. Kwa mara ya mwanzo tumepata washiriki kutoka Australia katika mashindano ya safari hii, na vile vile wako washiriki watakaotoka hapa Afrika. Tutakuwa na mashindano ya vitengo viwili safari hii. Tuna mashindano ya vijana wakubwa ambao umri wao usiozidi miaka 25, kuanzia miaka 13 mpaka miaka 25. Na vile vile tutakuwa na washiriki wa vijana wadogo kuanzia miaka 7 huko chini mpaka miaka 12. Makundi haya mawili yatashiriki na kumenyana katika mashindano yetu haya. Tunataraji kwa Mwenyezi Mungu tuwe na washiriki wapatao 25 katika mwaka huu, yani nchi 25 zitashiriki katika mashindano yetu ya mwaka huu.
Kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum, yule ambaye mambo ya Waislamu hayapi umuhimu basi asijihesabu miongoni mwao. Yeye ni namba moja katika kulipa umuhimu jambo hili, kuanzia leo siku yake ya uzinduzi mpaka siku ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliwafikisha na ili liweze kusimama katika tarehe hiyo ya 23. Neno lake amesema kwamba yuko pamoja nasi na kila aina ya majuhudi itakayotakikana kutoka kwake, basi yeye ni mzee ambaye kwamba atalisimamia hili usiku, mchana, jioni, mashariki, magharibi, mpaka kuhakikisha limefanikiwa. Na akatutaka sote kama watu wake tuwe pamoja katika kulisimamia jambo hili, kulipendezesha mpaka tuhakikishe linafikia katika malengo yaliyokusudiwa. Na kama inavyosemekana katika kauli mbiu yake tuzo zetu za mwaka huu kwamba Qur'ani na amani, basi tuendeleze katika kudumisha, kuienzi, kuisimamisha amani yetu, hususan katika mwaka huu ambao kwamba inshallah tunatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wetu watakaokwenda kutusimamia katika kututawalia maisha yetu kila siku. Kwa hiyo akawaomba hususan waandishi wa habari muwe kipaumbele katika kulifikisha jambo hili, kulitengeneza na kulisimamisha vizuri mpaka umma wote upate kufahamu na kujua kwamba kuna nini kinachokuja huko mbele. Na kama ilivyosema tulivyomsikia rais wetu wa tuzo hizi akisema mwaka huu tunatarajia insha Allah pamoja na wageni mbalimbali watakaohudhuria jambo hili, basi tunatarajia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tutakuwa ndio mgeni wetu rasmi, basi lionekane jambo linasimamishwa kwa hadhi yake na nafasi yake. Kwa hiyo kila atakayetoka hapa, hususan waandishi wa habari, namna ya kulitangaza jambo hili na kulisimamisha lifanane na hadhi ya rais, lakini pia lifanane kwa hadhi ya Qur'ani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.